Harakati za Bongo.
This is, sijasikia bado. This is Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa maafande wote mkiongozwa na kamanda wenu wa kanda maalum, Kamanda Mambo Sasa. Kwanza katika maisha yangu nimeshaongea mahali pengi sana, lakini toka nizaliwe sijawahi kusimama mbele ya maaskari hivi kuzungumza. Kwa hiyo nimeingia hofu, nimeingia hofu sababu nimeona, nilikuwa naongea hapa na kamanda wangu wa Ilala wakati napigwa ile nyimbo ya Asu, nikauliza hawa kina dada wote ni askari? Unajua mmeonekana kama mamisi fulani hivi. Ili jeshi lina maaskari warembo sijawahi kuona duniani. Kabla sijazungumza ya Steve, ni kweli mimi leo nimepata heshima nyingine. Kwa mara ya kwanza toka nimezaliwa nimechukuliwa na escort ya polisi nyumbani kwangu, tena kwenye gari ya RC kanifata kwa mguu wake nyumbani kwangu, na nimeshuka naye hapa na king'oling'oli. Steve, haya mambo yanahitaji muda, utapata, utafika huko. This is my time, this is my time. Itakapofika wakati wako utafikia na wewe heshima hizo. Lakini mimi sio mwongeaji sana, najua matumbo sasa hivi muda wenyewe mbaya. Mimi niwaombe Watanzania wenzangu, nimesikiliza hotuba zote hapa. Leo kuna kitu nimejifunza kuhusu polisi. Tunatakiwa tubadilishe mindset za Watanzania juu ya utendaji kazi wa polisi. Sema ukweli, RC Makonda, unafanya jambo ambalo mtu kama hataki kuliona basi atakuwa na sababu zake binafsi. Kuwatuza hawa watu, kuwaenzi hawa watu. Nilikuwa namsikia Kamanda Mambo Sasa anazungumzia namna ambavyo watu hawapati hata likizo wakati wa sikukuu. Sisi tunaotoka toka kwenye clubs usiku, kweli ukitoka nje unakutana na polisi, unakutana na polisi barabarani saa 8 usiku. Hawa watu wana familia zao, wanaacha wake zao, wanaacha waume zao. Usiku ukipita lazima tuwaheshimu sana polisi. Lazima tuwaheshimu. Tuache ile dhana ya kijingajinga kuona polisi ni watu wabaya. Ukiwa mhalifu utaona polisi watu wabaya, lakini kama unaishi kwa kufuata sheria na misingi iliyowekwa na kwa kuzingatia utaratibu, polisi lazima tuwavulie kofia kabisa. Nafanya kazi ya nchi. Juzi juzi kwenye mechi ya Simba na tumecheza mechi nyingi, nishasahau mechi makubwa makubwa. Tulicheza na nani tulicheza? Na Barcelona. Na nani? Barcelona. Hii mechi ya mwisho tumecheza nani? Mazembe, yes. Alinipigia simu afande Jonas nikiwa live kwenye kipindi cha EFM.
Nisha request.
Ikabidi niwaambie wa stop, akawa ananipa maelekezo yaliyotolewa na kamanda Mambo Sasa juu ya mechi ile.
Nisha request. Unakuja taxify au
Yale yaliyoelekezwa tumeyafuata, angalia mechi ile ilivyoisha vizuri.
nakuja?
Kazi ile imefanywa na polisi. Sasa watu wengine wanaweza kalaumu polisi wamefanya kazi kubwa sana. Hakukuwa na msongamano, hakukuwa na vurugu zote. Polisi kwa niaba ya Simba Sports Club mmefanya kazi ya kutukuka. Tumecheza mimechi hapa hata sijui idadi yake, na Mazembe, Al Ahly, Vita, mmelinda nchi nzima sasa hivi Simba, nchi nzima Simba. Na kwa sababu ya kazi kubwa mliofanya, amezungumza kamanda hapa, kamanda mwenyekiti wenu wa kamati ya ulinzi, tunakwenda kwenye AFCON.
Kama bila ulinzi imara Dar es Salaam, CAF wasingetupa pale mashindano. Usalama huu mnalinda nyinyi polisi. Kwa hiyo tusikae watu mitaani huko tukabeza kazi za jeshi la polisi. Mimi najitolea kuanzia leo balozi wa hiari wa jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam. Kila wiki moja kupitia kwenye social media zangu, watu wenu wa IT watanipa taarifa muhimu za kutoa kwenye public kwa ajili ya kuelimisha wajibu na majukumu ya jeshi la polisi. Najitolea bure kuifanya kazi kwa niaba ya nchi yangu. Na kuanzia sasa nitamshinikiza mtoto wangu aingie kufanya kazi ya jeshi la polisi. Kumbe kuna mapolisi warembo hivi. Jamani, mimi Muislamu, kama kuna askari pia ambaye hajaolewa na mimi naweza nikaongeza wake sisi mwisho wa nne. Asante sana. Shukrani. Shukrani.
Asante studio, msindikize.
Mama shigidi nakufa hoi wikidi. Ay, mama shigidi fire moto liquidi. Oh mama tetema tipo tipo.
Tuwaache wenye mpira wao, sio mchezo.